Lazima kwanza tugeuke ndani. Lazima kwanza mioyo yetu imgeukie Mungu ili Mungu ageuze mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ninaongea leo kuhusu mgeuko wa moyo. When it comes to God, Mungu ana deal na mioyo. Moyo ndio chanzo cha kila kitu. Mungu anakubariki sawasawa na hali ya moyo wako. Mungu anakupa thawabu, anakureward sawasawa na matunda ya moyo wako. Mungu anaangalia moyo kabla hajafanya chochote katika maisha yako. Moyo wako ndio kila kitu. Haleluya. Kabla Mungu hajakutembelea, kabla Mungu hajafanya chochote, anasema katika ile Mathayo 5 mstari wa 8, anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Haleluya. So heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Haleluya. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Nataka kuona Mungu akigeuza maisha yako. Mungu anatuambia kwanza turudi ndani. Haleluya. Lazima kwanza usafi wa moyo, maana Mungu huangalia moyo. Alimwambia Nabii Samueli akasema Mungu haangalii wanadamu anavyoangalia. Mungu anaangalia moyo. So the starting point ni moyo.